الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا ونبينا Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, kwa taufiki yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala, tumekusanyika hapa baada salatul isha kwa lengo moja tu la kumkumbuka imamu wetu Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Hivyo tunachukua fursa hii kuwakaribisha tuwe pamoja katika majlis hii ya kheri ambayo tunataraji Mwenyezi Mungu mtukufu atatulipa kwa nia zetu katika wakati huu. Jambo jingine, tutakuwa na utaratibu ambao tutakaoanza nao sasa hivi mpaka mwisho wa shughuli yetu, na tunatarajia hatutakuwa na muda mrefu. Tutafungua kwa fatha ya ufunguzi ambayo mzee wetu hapa Dr. Umar atatufungulia na kutuombea dua. Kisha baada ya hiyo fatha ya ufunguzi kutasomwa Qur'an na Ustadh Abdul Ghan kutoka hapa msikitini. Kisha baada ya hiyo Qur'an tukufu kutasomwa shair abiyat mbili tatu za kumkumbuka al-Imam na mwanafunzi kutoka madrasa Abdurrahman Saleh. Kisha baada ya shairi hilo itakuwa ni nafasi ya kuzungumza Imam ili sote tuliohudhuria tumfahamu na tupate faida kwa mazungumzo hayo. Na mazungumzo hayo kwa leo insha Allah Ustadh Abdul Warith bin Abdullah yeye ndiyo atakayechukua nafasi hiyo kutuwasilishia. Na baada ya mazungumzo hayo kitachofuatia ni anashid pamoja na dua, kwa sababu itakuwa ndio mwisho au ukingoni mwa shughuli yetu. Na anashid hizo zitaongozwa na Ustadh Abdullah Haidar, naye kutoka hapa hapa msikitini pia. Lakini baada ya anashid na kukamilika kwa shughuli, mwisho kabisa tutahitimisha kama ilivyokuwa taratibu za hauli. Tutamuomba Maalim Abubakar bin Said, insha Allah tutaraji tutakuwa naye, yeye ndo atakayetuhitimishia. Na baada ya Maalim Abubakar Said kutafuatia fatiha za khitamu ambazo mbele hapa zitaongozwa fatiha hizo. Na mwisho kabisa tunategemea tutakuwa na Maalim Ali Hamid Jabir Sheikh Alian, yeye atatufungia kwa dua ya khitam kuombea sote, kila mwenye haja zake, kila waliokuwa wagonjwa. Insha Allah kwa taufiki ya Mwenye Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie. Na baada ya Maalim kutuombea dua itakuwa ni nafasi ya kushukuriwa na kupewa ruhusa, na tunataraji katibu wa msikiti Sheikh Amur, yeye atakuwa ndo nafasi yake hapa kuja kutushukuru na kuturuhusu turudi majumbani kwa salama. Kwa hivyo huo ndio utaratibu wetu insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna ya Allah min ibadika as-salihin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu Rabbana innaka ra'ufun rahim. Rabbana ifra' alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Shekhe yake kusoma huzuni takuingia, yeye ni mwana yatima, baba alitangulia. Yatima kwa kila zama, maisha humuinamia. Mola wetu mrehemu, imamu wetu muadhamu. Umasikini wa mama majonzi yakamjia, mahitaji ya lazima mengi hayakutimia. Mola wa zote zama ndiye alokadiria, Mola wetu mrehemu, imamu wetu muadhamu. Muhammad bin Idrisi maisha yake ni funzo, tumsome kwa nafasi tuige hayo mafunzo. Tutakimbia maasi kama akili tunazo, Mola wetu mrehemu, imamu wetu muadhamu. Qur'ani kuhitimu akiwa 7 miaka, Mola alimkirimu akili ilopevuka. Ilmu akakhitimu ukweli usopingika, Mola wetu mrehemu, imamu wetu muadhamu. Hapa sasa nasimama, enyi mlohudhuria, jahazi lenda mrama nasi tunaangalia.
Twakaribia kuzama jamaa tunangamia, Mola wetu mrehemu, Imamu wetu muadhamu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وأمده بالفهم وحباه بالتكريم سبحانه. رفع شأن العلم فأقسم بالقلم، وامتن على الإنسان فعلمه ما لم يكن يعلم. وقال لنبيه الكريم صلى الله عليه وسلم:
اللهم صل وسلم عليه.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، أعز العلم وأهله وذم الجهل وحزبه، ورفع الدرجات في النعيم المقيم للعلماء وطلاب العلم والعاملين به. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أعرف الخلق بالله وأخشاهم له. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ndugu Waislamu, hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwafikisha kukusanyika tena mwaka huu katika hadhara yetu hii tukufu ya kuelezea sira adhimu ya imamu wetu anayetegemewa si mwingine ni Imamu Shafi rahimahullah. Imam Sufyan bin Uyayna katika kitabu Sifatu Safwa amesema: inda dhikri salihin tanzilu rahma. Tafsiri ya maelezo haya au maneno haya, wanapotajwa watu wema rehma huteremka. Kwa hivyo hapa ambapo tupo tunamtaja mtu mwema Imamu Shafi'i rahimahullah, rehma zinateremka. Na Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi amesema katika kitabu Tartibu al-Madarik wa Taqribu al-Masalik: الحكايات عن العلماء ومحاسنهم أحب إلي من الفقه. Imamu Abu Hanifa amesema kuzungumza visa vya wanazuoni na kutaja mema yao napenda zaidi kushinda fiqh. Jina na nasabu ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi ni Imamu Muhammad bin Idrisa bin Abbas bin Uthman bin Shafi'i bin Saib bin Ubayd bin Abd Yazid bin Hashim bin Muttalib bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab. Inakomea mpaka mwisho wa nasabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama yake ni mwanamke wa kisharifu ambaye kiuzawa anakuwa ni mjukuu wa Imamu Sayyidina Hassan bin Imamu Ali bin Abi Talib. Bibi huyu jina lake ni Sayyida Fatima binti Abdullah al-Mahdi. Kuzaliwa na kukua kwa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Imamu Shafi'i amezaliwa Gaza katika nchi ya Palestina katika mwezi kama huu wa Rajab mwaka wa 150 Hijria, mwafaka na mwaka 767 Miladia.
Imamu Shafi amezaliwa akiwa yatima. Inasemekana alizaliwa siku ile ile na mwezi na mwaka ule ule aliofia Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Wazee wake Imamu Shafi tangu asili ni watu wa Makka, lakini walikwenda huko Gaza kwa ajili ya kufanya biashara. Alipotimia umri wa miaka 2 alihama na mama yake wakaja zao Makka, mji wao wa asili. Maisha ya udogoni ya Imamu Shafi. Imamu Shafi maisha ya udogoni kwake yalikuwa ni ya kinyonge mno. Chakula walikuwa wakikipata kwa shida. Mama yake akijikusuru mchana kutwa ndipo wapate chakula chao cha kufumbia macho usiku. Kuanza kusoma kwake Qur'an, Imamu Shafi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Imamu Shafi alipotimia umri wa miaka 5, mama yake alimpeleka chuoni kwa Maalim Ismail bin Abdullah bin Constantine, na alipotimia umri wa miaka 7 akawa tayari ameshahifadhi Qur'an yote kwa moyo. Imamu Shafi hakuweza kulipa chochote kwa maalimu wake wa Qur'an kutokana na hali ya ufakiri aliyokuwa nayo nyumbani. Alivyoona hivi, Maalim Ismail alimpa kazi ya kusomesha watoto wapya wanaoletwa kusoma kwake, na pesa walizokuwa wakitoa wazee wao alizichukua Maalim Ismail ili iwe badala ya ujira anaomdai mama yake. Mpaka alipoona amekwisha jilipa, alimpa ruhusa aende akafanye kazi anazozitaka, kujifunza lugha fasaha ya Kiarabu. Imamu Shafi alipoacha kuhudhuria chuoni, alisafiri kwenda sehemu za mbali wanazoishi mabedui ili kwenda kujifunza vyema lugha ya Kiarabu, namna ya kusema, kuhutubu na kutunga mashairi kwa lugha safi ya Kiarabu. Hajakaa miaka mingi, ila alijua lugha vilivyo kama wanavyoijua wenyewe mabedui. Alipoona amekwisha kujua vyema, alirejea Makka kutafuta elimu kwake. Aliporudi Makka, alianza kujifunza ilmu kwa wanavyuoni waliokuwepo Makka siku zile. Imamu Shafi ilmu yake alisoma kwa wanavyuoni na mashehe wengi sana, na yeye Imamu Shafi alikuja kuwa na wanafunzi wengi sana. Mmojawapo alikuwa ni Imamu Ahmad bin Hanbal, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Alikuwa akiwafanyia mitihani wanafunzi wake ya masomo anayowasomesha na akiwapa zawadi wanaofanya vizuri katika mitihani hiyo. Imamu Shafi ni mwanachuoni aliyobobea zaidi katika fani tofauti. Yeye hakuwa imamu katika fiqh na rai nzuri tu, bali Imamu Shafi alikuwa imam katika fiqh, imam katika hadithi, imam katika tafsiri ya Qur'an, imam katika lugha ya Kiarabu na hata udaktari na mengineyo. Vitabu vya Imamu Shafi na uandishi wa elimu ya usulul fiqh. Jumla vitabu alivyovitunga Imam Shafi rahmatullahi alayhi Ni kiasi ya 113. Vingine kati ya hivyo vidogo sana. Na yeye ndiye mwanachuoni wa mwanzo aliyeanza kuandika elimu ya usulul fiqh. Alikuwa akifananishwa kielimu na Imamu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kusifiwa kwa Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i amesifiwa na watu mbalimbali kwa kheri kubwa aliyoifanya katika kuitumikia elimu na kuwa na istiqama katika dini. Kwanza alikuwa karimu, akiwatumikia na kuwasaidia sana watu wake na masikini. Pili, Imamu Ahmad bin Hanbal anasema tusingelijua ufahamu wa hadithi kama Imamu Shafi hakutufunza. Tatu, Imamu Ahmad vile vile bin Hanbal pia anasema sikumuona anayejua Qur'an kushinda Imamu Shafi. Na mara nyingine amesema Imamu Ahmad bin Hanbal, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila baada ya miaka 100 atakuja mwenye kuitia nguvu dini. Katika miaka 100 ya mwanzo tumemuona Khalifa Umar bin Abdul Aziz, na tarajia wa 100 ya pili ni Imamu Shafi'i. Nne, aliugawa usiku sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kwa ajili ya kuandika, sehemu ya pili kwa ajili ya kusali, na sehemu ya tatu kwa ajili ya kulala. Tano, amesema Rabi ibn Suleiman alikuwa Imamu Shafi akihitimisha khitma 60 katika mwezi wa Ramadhani, na kila mwezi alikuwa akihitimisha khitma 30. Sita, amesema Harmala, nimemsikia Imamu Shafi akisema kila ninachokisema kikawa hakikubaliani na akili zenu au mkaona haki, basi kiwacheni nilichokisema. Saba, alikhtalifiana siku moja Imamu Shafi'i na mwanafunzi wake Yunus ibn Abdul Ala, wakafarikiana. Hakuweza kujizuia Imamu Shafi'i, akaelekea katika nyumba ya huyu mwanafunzi wake Yunus, akasema Imam Shafi, ewe baba wa Muhammad, je, udugu wetu hauwezi kuendelea ijapokuwa hatukuafikiana katika jambo? Hii yaonyesha usafi wa moyo wa Imamu Shafi rahmatullahi alayhi. Mauti ya Imamu Shafi, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Imam Shafi mwishoni mwa umri wake hakuwa na siha na afya njema. Alikuwa akisononeka sana kwa maradhi ya tumbo na bawasiri hadi yalimfikisha asiweze kwenda msikitini. Alipoadhini muadhini wa sala ya magharibi ya siku ya kufariki kwake, usiku wa kuamkia Ijumaa mwezi 29 Rajab mwaka 204 Hijria, muwafaka na tarehe 19 Januari mwaka 820 Miladia, aliwaruhusu wanafunzi wake kwenda msikitini kusali, lakini aliwaambia mkimaliza kuswali mrejee. Waliporudi walimuuliza shekh wao, umekwisha sali? Akawajibu, nimeshasali alhamdulillah, na sasa kwaherini. Pale pale wakamzunguka wote, na Imamu Rabi' akawa anamsomea suratu Yasin.
Kwa sauti ya kuhuzunisha na kumtoa machozi kila aliyekuwepo hapo. Haikumaliza Yasin ila shekhe wao, mzee wao, Imam Jalil, Imam Shafi akawa kishafariki. Mwenyezi Mungu mtukufu amlipe kheri kwa nafuu alizotunufaisha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amtakabalia amali zake, nasi tunufaike na fahati zake, na amjalie miongoni mwa watakaoingia katika pepo ya Firdaus pasi na kutanguliwa na khiza yoyote, kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin.
فيا نفحات الله يا عطفاته، ويا جذبات الحق جودي بزورتي، فيا نظرات الله يا لحظاته، ويا نسمات اللطف أمي بهبتي، ويا غارة الرحمن جدي بسرعتي، إلينا وحلي عقد كل ملمتي، ويا رحمة الرب الرحيم توجهي، وأحيي بروح الفضل كل رميمتي، ويا كل أبواب القبول تفتحي، فإن مطايا القصد نحوك أمتي، ويا سحب الجود الإلهي أمطري، فإن أكف المحل تلقاك مدتي، بحرمة هادينا ومحيي قلوبنا، ومرشدنا نهج الطريق القويمة، دعانا إلى حق بحق منزل، عليه من الرحمن أفضل دعوتي. أجبنا قبلنا مذعنين لأمره، سمعنا أطعنا عن هدى وبصيرة، فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، ويا رب اقبضنا على خير ملتي، وعم أصولا والفروع برحمتي، وأهلا وأصحابا وكل قرابتي، وسائر أهل الدين من كل مسلمين. أقام لك التوحيد من غير ريبة، وصل وسلم دائم الدهر سرمدا مبعوث إلى خير أمتي محمد المخصوص منك بفضلك العظيم وإنزال الكتاب وحكمته، والحمد لله رب العالمين. فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا ربي قد ضاق الخناق وهلنا خطب الكروب وحادثات زماننا. يا ربي قد عز الناصير وما لنا إلا كان نرجوه لكشف كروبنا. هل ثم غيرك يا إلهي يرتجى، أو هل لغيرك نشتكي أحوالنا؟ أو هل يخيب رجاؤنا بك سيدي؟ كلا فليس يخيب فيك رجاؤنا. فبحق رفعة سرك المودوع في أسمائك الحسنى بلطفك حفنا. يا ربنا إنا توسلنا بمن بهداك للدين القويم هديتنا. المصطفى المختار ما فاق الورى ورقى إلى الرتب العلا لما دنا. لولاه لم نشهد سنا برق الهدى. كلا ولا سطعت شموس يقيننا. هو أصل كل فضيلة وجميلة، هو أشرف الرسل الكرام حبيبنا. يا ربي وفقنا لما ترضى ولا تجعل واجعل كلنا عليك ولا تكل لسوى جنابك يا إلهي أمرنا. وصلح فساد قلوبنا واجعل لنا من كل هم مخرجا ورأف بنا. وتعطف اللهم في غفران ما قد كان منا من قبيح ذنوبنا. وأصلح عواقبنا وسهل أمرنا. وانصر وأيد من يؤيد ديننا. حاضرين مرادهم من كل ما ترضى به يا ربنا. أفض علينا سحب عفوك واسقنا كأس الراوينا. وختم بخاتمة الرضا أعمالنا. وأفض على العبد الذليل مواهبا وانشله من أوحاله من خير الأنام صلاتنا وسلامنا. وعلى جميع الآل والأصحاب من هم أنجم ظهرت بآفاق السنة. والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه هدية واصلة منا إلى روح نبينا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا ومشايخنا وأصحابنا وأزواجنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا، من ظلمناه أو أسأنا إليه أو أحاطت به شفقة قلوبنا، وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ولمن قصدنا هذه القراءة لأجله وسببه وأصوله وفروعه من النسب والدين وحواشيه. اللهم اجعلها فداء له من النار، اللهم اجعلها فداء له من النار.
اللهم اجعلها فداء له من النار. اللهم اجعلها فكاكا له من النار. اللهم اجعلها فكاكا له من النار. اللهم اجعلها فكاكا له من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. واغفر له وارحمه واجمعنا وإياه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الكرام. الفاتحة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من أهل القرآن حفظا، ومن أهل القرآن تلاوة وذكرا، ومن أهل القرآن علما وعملا، ومن أهل القرآن خلقا وسلوكا. وشفع القرآن فينا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من جميع البلايا يا رب احفظنا، يا رب احفظنا واحفظ جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وقض هوائجنا وهوائج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.